Okay, asante. Ikumbukwe kwamba mimi takriban siku 14 nipo ndani ya mkoa wa Singida na niliwahi mapema kwa ajili ya kuja kuandaa mikutano mbalimbali ambayo ilikuwa inahutubiwa na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu wa Chadema Taifa, lakini baadaye tuliungana na Askofu Mwanamapinduzi, tumefanya mikutano zaidi ya 24 ambapo tumefanya jimbo la Iramba Magharibi, tumeenda jimbo la Mkalama, kuanzia jana tumeingia jimbo la Singida Kaskazini, na siku hii ya leo tumefanya mikutano takriban mitano. Tukiwa kwenye mkutano wa mwisho ambao tumefanya Magida, kata ya Mangida, walikuja polisi na baadaye walisema walikuwa wanahitaji mahojiano. Mwanzo walikuja kwa gia kama wanauliza wanahitaji mahojiano ya Tundu Lissu, lakini baadaye baada ya kumaliza mkutano waliomba watusindikize, watuongoze njia. Basi moja kwa moja walituongoza mpaka hotelini ambako tumefikia. Baada ya kufika hotelini walisema wanamhitaji Askofu Mwanamapinduzi, wana mahojiano naye, na amefanya uchochezi ambao uchochezi huo alifanyia kwenye jimbo la Mkalama. Ikumbuke kwamba tumefanya mikutano takriban 6 kwenye jimbo la Mkalama ambako tumekaa siku 2, tumetoka siku ya jana kwa ajili ya kuja mikutano ya Kaskazini, na tulikuwa tuko na Mheshimiwa Tundu Lissu, Patrick Ole Sosopi, mimi mwenyewe, lakini pia na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Singida. Baada ya hapo Mheshimiwa Tundu Lissu alijaribu kuwahoji kwanza kabla hata hawajamchukua, kwa sababu mwanzo hakusema tuhuma zake. Mheshimiwa Tundu Lissu alisema waseme tuhuma zake, alafu baada ya hapo wanaweza wakaondoka naye. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunazungumza mimi na wewe tupo Central Police Singida. Askofu Mwanamapinduzi yupo kwenye chumba cha mpelelezi wakiendelea na mahojiano na mwanasheria wake ni Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye anasimamia mahojiano hayo. Kwa hiyo mpaka sasa tupo nje tunawasubiri, hatujajua bado huo uchochezi atakuwa amefanya uchochezi wa namna gani, kwa sababu najua wamepanic kwa sababu kazi inayofanywa huku ni kazi kubwa, kufanya mikutano zaidi ya 4 kila siku ya Mungu ngazi ya vijiji mpaka muda huu tuko Polisi Central Singida ambako Mheshimiwa Tundu Lissu na Askofu Mwanamapinduzi wanaendelea na mahojiano, na hatuna hofu kwa sababu tunajua siku zote wenye hatia wana hofu, na sisi tunakuwa tunatoa hoja, lakini ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi hawawezi kujibu hoja, wanakimbilia polisi kwa sababu hawana uwezo wa kujibu hoja zetu, kwani wameshaiharibu nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, haiwezi kuwa mwisho wala haiwezi kuwa mara ya kwanza. Ni mwendelezo tu, kwa sababu hawana uwezo wa kujibu hoja zetu. Sisi tukijibu hoja zetu basi zitajibiwa kwa polisi, wanaweza wakazijibu kwa risasi, wanaweza wakazijibu kwa kututeka. Kwa hiyo niwape moyo tu wapambanaji ambao wanafuatilia kwamba haiwezi kuwa mwisho wala haiwezi kuwa mwanzo, kwa sababu ni maisha ambayo tumeyachagua na tumeyazoea. Kwa hiyo Baba Askofu ana morali, ana hari na morali ya mapambano. Wameketi mezani wanahojiana, bila shaka muda sio mrefu tutawaletea taarifa inayofuata kipi kinaendelea kati yao, na baadaye tutajua hatua zaidi ambazo watazichukua dhidi yake, kama wataendelea kumshikilia au watamwachilia huru. Lakini sisi tutamshauri endapo watamtaka kuja kuripoti tena, aje ripoti siku ambayo watampeleka mahakamani. Hatuna muda wa kuendelea kuja kuripoti vituo vya polisi, bado tuna mikutano mingi huko mbele yetu. Kama polisi watamtaka aje ripoti tena, tutamwambia kama siku ambayo watampeleka mahakamani tutamleta na tutamsindikiza mahakamani. Lakini kwa sasa tuna kazi ya kufanya ya kuhudumia Watanzania wenye matatizo ya michango, Watanzania wenye matatizo mbalimbali ambayo wanasumbuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kero ni nyingi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.